Sasa mpenzi unaweza ukampigia simu mara nyingi zaidi, hata mara tano, mara sita kwa siku, na asipopokea simu unaweza ukatuma message za kufa mtu ukiuliza ni kwa nini hujapokea simu na vitu vingine vingi, kwa sababu ni mpenzi wako, ni mai wako, haina shida. Kwenye mauzo tunasema kwamba mteja hapaswi kupigiwa simu zaidi ya mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna mambo mengine mengi ambayo anakuwa anajaribu kuyafanya. Sasa ni kitu gani ambacho kinakutofautisha wewe muuzaji na wauzaji wengine ili aweze kupokea simu yako mteja? Ni ule muda mzuri ambao unakuwa unaongea naye. Kwa sababu tunasema muda mzuri wa kumpigia mteja basi angalau ikipungua sana iwe ni saa 3 na ikienda sana bali iwe ni kama saa 11, saa 12, saa 1 za jioni. Ikizidi hapo inakuwa ni changamoto nyingine. Otherwise yeye mwenyewe awe ametaka uweze kumpigia kwa muda huo. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye mauzo, kwenye simu zetu ambayo tulikuwa tunapiga, lazima uoneshe wewe una utofauti na wauzaji wengine kulingana na muda mzuri ambao unakuwa unampigia simu mteja wako. Likumbuke hili, mteja ni tofauti na mpenzi. Mteja anahitaji muda sahihi wa kumpigia simu ukiwa na kile cha kuweza kuongea naye, tofauti na mpenzi ambaye popote unapompigia unamuweza kusema niambie, ni aje aje ya nini. Lakini mteja kuna uwasilishaji wa kitofauti ambao unakuwa unaupeleka kwake. Kwa hiyo kuna masomo mengine mengi ya huduma kwa wateja ambayo yanaendelea. Usitoke, usiende mbali, karibu hapa tutakuwa tunajifunza kwa ukubwa. Mimi ni Lackius.